Mungu anakuthamini sana, anakulinda kuliko wakuu wa dunia hii. Hata hapo ulipokaa wako malaika wanakulinda kwa jina la Yesu. Hata kule nyumbani kwako usiku unapolala usiku wa manane, wako malaika wamefanya kituo wakiwazingira wateule. Ndio maana anasema kama hujaokoka ni saa yako ya kuokoka sasa. Ndani ya wokovu tunapata favor nyingi, tunapata vitu vingi ambavyo Mungu anatufavor kwa namna ya ajabu sana. Sijawahi kujuta kwa sababu nimeokoka, kwa sababu ndani ya wokovu ninaona raha ndani ya raha, naona furaha ndani ya furaha, kwa sababu kwa Yesu kuna ulinzi, kwa Yesu kuna amani. Sema amen. Sisi hatutegemei hirizi, hatutegemei wajomba zetu wala mizimu ya ukoo. Tunamtegemea Mungu aliye hai. Ni yule yule Yesu Kristo aliye hai ambaye alipokufa siku ya tatu akatoka kaburini akiwa hai. Huyo ni tumaini la wengi, ametoa nafsi yake kuwa faida ya wengi. Ninakutia moyo jioni ya leo, usiogope, mkimbilie Yesu nawe utakuwa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Kumtegemea Bwana kuna faida. Nasema kumtegemea Bwana kuna faida. Leo kuna watu wanazungumza hivi, nawezaje kuokoka? Utegemee tu eti maombi, utegemee tu imani ya ulokole, eti Mungu anafanya. Unajua imeandikwa, jisaidie nami nitakusaidia. Huo ni uongo wa kuzimu, ni lugha ya kuzimu. Hakuna kwenye Biblia palipoandikwa nisaidie nami nitakusaidia, jisaidie nami nitakusaidia. Mungu unayemjua mimi hahitaji msaada wa kibinadamu. Haleluya. Hahitaji msaada wa kibinadamu. Kama angehitaji msaada, huyo hana sifa kuitwa Mungu. Nimesimama hapa kutangaza habari za Kristo. Yeye ni mwenye uweza wote, ni mwenye mamlaka yote, yeye ni Alfa na Omega. Huyo ukimtumainia yeye hautaaibika. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika bali wakaa milele. Anayemtegemea Bwana hawezi kuaibika. Nasema hataaibika kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema hataaibika kwa jina la Yesu aliye hai. Usiogope matisho ya wenye matisho. Wewe usiangalie chochote, mwangalie Yesu Kristo aliye hai.